Tunaendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuhamasisha na kuelimisha juu ya suala zima la zoezi la sensa ya watu na makazi. Mwaka huu itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Katika mfululizo wa vipindi vyetu leo hii tutaona ni jinsi gani viongozi kutoka Ofisi ya Takwimu Taifa na kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakitoa elimu na kuhamasisha viongozi wa dini ili tupate ushiriki wao wakiwa ni watu muhimu sana katika jamii yetu. Watasaidia kwenda kuelimisha wananchi wao, kuelimisha waumini wao ili tuweze kulifanikisha zoezi la sensa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Hivi mnamo tarehe 26 Mei 2022, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikishirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar waliandaa mkutano wa kundi la viongozi wa dini ili kuwapatia elimu na hamasa ili waweze pia kuelimisha waumini wao na wananchi kwa ujumla. Mkutano ulianza kwa dua maalum toka kwa viongozi wa dini.
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ketia katika kiti cha enzi, Mungu li Alfa na Omega, tunasema ni asante kwa zawadi ya siku njema ya leo uliyoiandaa kwa ajili yetu sisi wanadamu kuja kukutana mahali hapa kwa ajili ya maandalizi ya sensa ya taifa letu la Tanzania mwaka 2022. Na kila kitu iwe ni sawasawa na neno lako. Mungu wetu, tutakapokutana mahali hapa tunajikabidhi mikononi mwako. Yote tutakayojadili mahali hapa yazae matunda mema, ili mwisho wa siku sifa na utukufu tukurudishe juu mbinguni. Naomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya miongoni mwa yale mambo unayoyapenda na kuyaridhia. Kama watu wote tufanye kheri, tufanye mambo yenye maslahi kwa ajili ya viumbe wote. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ya kheri unayoyapenda na kuyaridhia. Tuwafikishe tuweze kulifanya katika namna iliyo nzuri unaoipenda wewe na kuiridhia, na kwa namna ambayo itakuwa na maslahi kwetu sote, kwa baraka za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Baada ya dua hiyo, Mtakwimu Mkuu Ofisi ya Takwimu ya Taifa Dr. Albina Chuwa alianza kwa kuweka msingi wa kusudi la Ofisi ya Takwimu ya Taifa na Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukutana na viongozi hao wa dini.
Naomba nianze kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia siku hii ya leo ya kukutana tena leo na viongozi wa dini zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu ni kwa nini leo hii ofisi zetu hizi mbili za takwimu zinakutana na kundi hili la msingi sana na la muhimu sana katika jamii yetu. Tulivyopata uhuru mwaka 61 tulikuwa takribani watu milioni 9. Tukaenda mpaka tukafanya sensa yetu ya mwisho tukiwa na watu milioni 44.9. Na sasa hivi tunaenda kuhesabu watu wapatao milioni 64. Kwa hiyo utaona kwamba maji tuliyokuwa tunakunywa, wazazi wetu waliokuwa wanakunywa miaka 61 wakati tukiwa watu milioni 9, na sasa hivi tunaenda kuhesabu watu milioni 64. Tuna jukumu la msingi kuwaombeni nyinyi viongozi wa dini kushiriki katika jamii tunayoiongoza, kuwapatia elimu hii ambayo tutawapatia siku hii ya leo. Mwende mkawaeleze vizuri ni kwa nini washiriki zoezi la sensa. Na jukumu letu sisi nyinyi sasa viongozi wa dini ni kuhakikisha kwamba wanakaya hawa wanapata elimu ya kutosha kuweza kuwa na orodha kamili ya wale watu watakaolala katika kaya zao usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022. Na tuna imani taarifa hii itafika kweli kweli katika jamii ambazo tunaziongoza.
Kamisa wa sensa kwa upande wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza alitoa hotuba ya salamu kwa viongozi hao wa dini.
Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa heri zake aliyotujalia za uzima, amani na salama katika nchi yetu, hivyo Kuweza kuweko hapa tukiwa na afya njema na kuweza kukutana katika mkutano huu adhimu sana. Na kwa kweli ujio wenu katika mkutano huu, katika shughuli hii ambayo tunaendelea kuiandaa na itafikia hatima yake siku ya tarehe 23 Agosti, ni faraja kwetu kubwa sana sisi. Lakini vile vile viongozi wetu wa dini mmedhihirisha mapenzi na uzalendo kwa nchi yetu au nchi yetu kwa jumla. Imekuwa nchi yenye amani, utulivu, usalama na mshikamano. Lakini vile vile kikawaida yetu, kutokana na kwamba mnatuongoza na mnatushika mikono, tumekuwa na kawaida kwamba kila linapotokea jambo kubwa katika nchi, basi huwa tunakuja, kwa sababu tunaongozwa na imani zetu wa Tanzania, huwa tunakuja kwa viongozi wetu wa dini kuwaomba mtuongoze, mtuombee na mtuelekeze. Lakini vile vile huwa tunakuja kuchota uzoefu wenu na ujuzi wenu wa kuelimisha na kushajisha jamii, halafu kuwaomba mtunge mkono katika kushajisha na kuelimisha jamii, kwa sababu tunajua kwamba nyinyi mko karibu zaidi na wananchi wote na tunawahitaji na tunawategemea. Kwa hiyo ndio maana tukaitisha mkutano huu muhimu ambao tunajua kwamba sisi ili jambo letu hili lifanikiwe lazima tushikwe mkono na nyinyi viongozi wetu wa kiroho.
Hatimaye Balozi Mohamed Hamza alimkaribisha kamisa wa sensa Tanzania Bara, spika mstaafu Mheshimiwa Mama Anna Makinda apate kuzungumza na viongozi wa dini.
Kwa hivyo baada ya kusema hayo, baada ya kutoa mfano huo, sasa naomba nichukue nafasi hii nifanye kazi niliyopewa ya kumkaribisha Mheshimiwa Mama Anna Makinda, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 22 Tanzania Bara, aje atufungulie mafunzo haya. Mama Anna, karibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Imekuwa ni utaratibu wa kawaida katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi, serikali kukutana na makundi mbalimbali katika jamii ili kuyaweka karibu na mchakato mzima wa maandalizi ya sensa. Lengo ni kuhakikisha kuwa makundi hayo yanashiriki katika maandalizi hayo kwa kutoa mchango wake wa namna moja au nyingine ili kuhakikisha sensa inafanikiwa kwa ufanisi kama tunavyotarajia. Mkutano huu tumeuitisha kipindi hiki tukiwa katika awamu ya pili ya utekelezaji wa sensa ambayo inajumuisha tukio lenyewe la kuhesabu watu tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Hata hivyo, kabla ya kufikia huko, tunahitaji kuwaandaa wananchi kwa kutoa elimu kuhusu sensa na kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu. Kama nilivyoeleza hivi punde kuwa mchango wa viongozi wa dini katika hili hauna mfano wake. Heshima yenu, haiba yenu, uongofu wenu na ukweli wenu katika kuongoza jamii ndio unaowapa nguvu ya kushawishi na kusema jambo likaheshimiwa na kuaminiwa. Aidha, tusichoke kufanya kazi yetu ya kuwataka wananchi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa manufaa yetu binafsi na kwa manufaa ya nchi yetu. Hivyo, baada ya maelezo yangu haya, naomba kutamka sasa kuwa mkutano wetu huu nimeufungua na tunaomba tu tupate maoni yenu, ushauri wenu, maswali yenu, na sisi tuko tayari kuyajibu. Nashukuru sana viongozi wetu kwa kuja na asante kwa kunisikiliza. Sisi msemo wetu tunasema sensa kwa maendeleo, natikia jiandae kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mama Makinda alipomaliza risala fupi ya utambulisho kuhusu kusudio la mkutano huo, mtaalamu wa takwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu aliwaeleza viongozi wa dini ili wapate usahihi, pia waweze kuelimisha zaidi waumini wao.
Kwa nchi yetu Tanzania tunafanya sensa kila baada ya kipindi cha miaka 10, lakini zipo nchi zinafanya katika kipindi cha miaka mitano mitano. Kwa mfano kwa nchi ya Afrika ni nafikiri ni South Africa pekee ndio inafanya kwa miaka 5, lakini nchi za Ulaya zipo zinazofanya miaka 5 kama Uingereza, Marekani na nchi nyingine. Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania inafanya sensa hii kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 351 ambayo kwamba ndiyo sheria inayofuatwa ambayo tunafanya sensa kila baada ya miaka 10. Sensa hii itakuwa ni ya kidijitali ukilinganisha na zile sensa za nyuma, kwa sababu sensa za nyuma tulikuwa tunatumia makaratasi, tofauti na sensa hii. Sensa hii tutatumia vishikwambi ama tablet. Yale maswala yote yale yatakuwemo ndani ya tablet, miongozo yote itakuwa ndani ya tablet, na kwa hivyo itamrahisishia yule karani kuweza kupata taarifa wakati wa mahojiano. Sensa haihusishi mtu kutoka kwenda katika sehemu fulani ili kwa ajili ya kuhesabiwa. Sensa, yule karani anafata kaya kwa ajili ya watu kuwahesabu, sio mtu anamfuata karani, hapana. Watu wanakuweko nyumbani, mtu aliyekuwepo pale nyumbani ambaye atakuwa ana uwezo wa kujibu yale maswala ya sensa ndiye atakuwa muhusika mkuu wa kujibu yale maswala, wengine wanaweza kuendelea, lakini yule mtu ambaye anabaki pale nyumbani ahakikishe kwamba ana taarifa nyingi za msingi kwa wale watu ambao wapo katika kaya yake. Faida za sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kama sensa nyingine tu zilizopita itakuwa ina faida nyingi zaidi. Faida hizi ni miongoni mwa faida za zile huduma ambazo zitatolewa na serikali au pamoja na sekta mbalimbali binafsi ambazo zinataka kuwekeza katika sehemu tofauti kama tuseme elimu, afya, mambo ya kijamii, mazingira na mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo viongozi wa dini ni wajibu wetu mkubwa kushajihisha wananchi wetu kukubali kuhesabiwa ili kuweza kupata taarifa sahihi, kwa sababu sensa haikengeuki misingi ya dini.
Kama alivyoshauri kamisa wa sensa Mama Anna Makinda, kuwa baada ya elimu hii wapo tayari kusikiliza ushauri, kujibu maswali na kadhalika. Viongozi wa dini walianza kwa kueleza jinsi walivyoweza kupokea elimu na kutoa maoni yao.
Sisi kama viongozi wa dini tumeyapokea yote ambayo yamewasilishwa na viongozi wetu na wataalamu wetu, na kwa kuwa hayaendani, hayapingani na maadili ya dini zetu, tunakwenda kuyatekeleza kama mlivyotuelekeza. Na nipende pia kunukuu maneno machache aliyozungumza mama yetu Mama Anna Makinda. Ni kweli kwamba sisi taasisi za dini zina mtandao mpana, lakini pia tuna kitu kinaitwa prophetic voice, ile sauti ya unabii ambayo inakubalika na wafuasi wetu.
Mimi la kwangu ni fupi. Ninapenda kuihakikishia serikali kwamba sisi kama viongozi wa dini tutahakikisha kwamba tunahamasisha waamini wetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika zoezi zima la sensa ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu.
Mimi niseme tu nipongeze meza hiyo kubwa kwamba maneno ambayo mmetupatia tuyafanyie kazi, tutayafanyia kazi. Mimi nitayaanza mapema kwa sababu mji huu ninaufahamu. Ni mwaka wa 6 sasa nimekuwa kiongozi wa makanisa ya Kipentekoste Dar es Salaam. Nitaanza kuyafanyia kazi tarehe 4 mwezi wa 6 nikiwa na vijana 1000 wa wilaya zote 5. Kwa hiyo kwa sababu niko na kiongozi ambaye ni wa taifa pia, talifikisha ngazi ya juu, ninaamini kabisa hii kazi itafanyika vizuri.
Labda tu swali langu katika eneo hilo kwamba je, zile taarifa tutazi access vipi baada ya kwamba sensa imeshapita, wameshachukua wale makarani, wamewaleteeni ninyi ofisini kwenu. Sasa mimi nitazipataje ili niweze kujua kwamba katika mtaa wangu huu hapa wa Shabani Robert nina watu wanaofanya shughuli hizi na hizi, na kumbe wengine wanajihusisha na mambo ya ajabu ajabu.
Ni hilo tu nataka tu nisaidiwe, asante.
Kwa kweli nichukue fursa hii kuipongeza Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa maelezo mliotoa tu yanaonyesha tayari kuna kazi nzuri kubwa tayari ambayo umeshafanya ambayo inatuhakikishia tunaweza tukafikia malengo tunayokusudia kama taifa.
Nipende kutumia fursa hii kuhakikishia viongozi ya kwamba shughuli hii ya sensa, Kanisa la Waadventista wa Sabato kama wadau tutalichukua na kulifanyia kazi na kuhakikisha ya kwamba tunapeleka elimu hii mbali na karibu.
Tabia ya kuhesabiwa, na chifu mwenzangu hapa akasema wazee wanaweza kuelewa, lakini watoto hawawezi kuelewa saa nyingi ya kuhesabiwa wa nini. Lakini kwa hekaya ikiwa na tabia, na tabia hii kwa mfano nilisema hivi, na mama ulisema pale wakati wa hotuba yako Mama Anna Makinda kwamba hii ni moyo ya mtu, ni moyo ya mtu, kwamba kama baba, kama kiongozi wetu tuna milioni 1, sisi tunataka kuwa karibu na kiongozi wetu ili ajue atuhudumie vipi. Hiyo ndio inagusa moyo.
Yaliyosemwa na katibu wa BAKWATA ndiyo maneno ya Waislamu wote. Utekelezaji wetu sisi ni mwepesi zaidi kuliko ambavyo watu wa takwimu wanavyofikiri. Ila tulichofurahi ni kwamba tumeshirikishwa na tumepewa moyo wa kuifanya hii kazi ambayo tulidhani nyinyi mnafikiri mtaifanya peke yenu. Kuanzia leo tunaubeba mzigo huu na tutaifanya pamoja nasi. Asante.
Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa sensa kwa upande wa Zanzibar, aliwashukuru viongozi wa dini kuhudhuria na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha mkutano huo.
Kwa kweli mimi nianze kwa kuwashukuru sana, na kwa sababu tunasema kwamba yule anayeshindwa kumshukuru mwanadamu mwenzake vile vile anakuwa hakumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na mimi niwashukuru sana viongozi. Nirejeshe kwenu shukurani kwanza kwa michango mingi ambayo tulioipata ambayo nasi tutaifanyia kazi.
Kwa niaba ya viongozi wa dini walioalikwa katika mkutano huo, Mchungaji Nelson Kisare na Sheikh Isa Othman Isa walitoa ushauri mahususi kumwomba Mungu ahusike na kuongoza zoezi zima la sensa. Aidha, waumini wahimizwe kwa rejea maandiko ya kiimani kuhusu sensa.
Cha kwanza sisi ambacho tunatakiwa kufanya kama viongozi wa dini, nafasi yetu ya kwanza ni kuliombea nchi. Tusipoweka nchi kwenye maombi mbele za Mungu, hata hiyo sensa Mungu anaweza kaivuruga. Kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, watu walijaribu kujenga mnara fulani unaitwa mnara wa Babeli, na Mungu alihakikisha kwamba walipokuwa wanajenga huo mnara, ukimwambia mtu niletee jembe, anakuletea kisu. Ukimwambia niletee kisu, anakuletea nguo. Yaani akawavuruga. Sasa ni lazima kwanza tumuombe Mungu, kwa sababu katika hii sensa Mungu anaweza akatuvuruga, lugha yangu na lugha ya yule na yule zikatofautiana. Tukafikiri tunaenda kutoa elimu, lakini tunatoa elimu ambazo si sawa. Kila mmoja ana elimu yake. Sasa ili tuende na elimu moja, tumuombe Mungu atusaidie, atuunganishe pamoja kama nchi, tuzungumze kitu kimoja.
Tumewasikia hapa wawezeshaji na waelimishaji wetu. Kamisa amejaribu kurifaa kidogo kwenye vitabu na nini, lakini ikitoka kwetu sisi sasa tukipewa fursa, kwa sababu muda bado upo, tutaweza kuiwekea vizuri na kumwambia yule muumini wetu, angalia aya fulani, sura fulani, pahala fulani, akawa anacho kile kaenda nacho, hata akikaa kazini kwake inazidi kumjasirisha na kumfanya aweze kushiriki kwa vizuri zaidi.
Aliyekuwa kaimu mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bibi Mashavu Hamis Omar, aliufunga mkutano huo kwa maelezo machache akiwashukuru waalikwa viongozi wa dini hapa nchini. Bi Mashavu anaendelea.
Nami kabisa pia sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima. Kwanza kabisa asubuhi mapema akatuweza kutuamsha akatufikisha hapa na tukaweza kukaa katika kikao chetu hichi na tukaweza kukikamilisha kwa mujibu wa ratiba yetu ambayo tumeiweka. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaombe kuendelea kutoa elimu kama mlivyotuahidi, Na tunajua kwamba viongozi wa dini ahadi yao ni ya kweli, kwa sababu tayari iko mbele ya Mwenyezi Mungu, na tunajua pia tutakuwa masuhulia mbele ya Mungu wetu. Kwa hiyo nafikiri ahadi zetu zote ni za uhakika, kwa tuendelee na tuendelee pia kuliombea taifa letu kabla hata hiyo siku ya ibada ya jumla, lakini hata katika siku zetu za kila siku tuendelee na dua na kuiombea nchi yetu na kujiombea na sisi wenyewe, ili kuhakikisha kwamba zoezi letu hili litakamilika na litakamilika kwa ukamilifu, litakamilika kwa mujibu walivyopangwa, na kila mtu atashiriki kuhesabiwa, na taarifa tutazitoa kama tulivyokwisha kuahidi na walioahidi waliokwisha kutangulia. Baada ya hayo machache, waheshimiwa wote walioshiriki, naomba kusema kwamba kikao chetu hichi tumekiahirisha. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Asanteni sana.
Naam, tumeweza kuwasikia viongozi wetu wa serikali kutoka Ofisi ya Takwimu Taifa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar walivyotoa elimu na kuhamasisha kundi hili maalum na muhimu la viongozi wa dini. Tunategemea na wao watatusaidia kwenda kuelimisha na kuhamasisha kwa upande wa waumini wao. Sensa kwa Maendeleo, jiandae kuhesabiwa.